Come? Guys, watu wanapigana vita kwa internet, watu wanakosana, ni vitu vya kawaida sana. But inakuwaje daktari ambao umesomea udaktari, ambao wewe ni professional, ambao unatambulika na watu wanakuheshimu, unaweza kuingia hapa kwa platform ukaongea maneno mazito kama yale, hata kama iwe private, si private nini? Guys, sio doctor ni nani sasa? Ah, mambo ni mazito sana. Ngoja nitafute hiyo na nini, nataka kusikiliza ni analyze one by one. Baada ya hapo sasa ndo ni focus na kitu ambacho kimenileta leo. Nataka kudili na watu wangu na si wa Tanzania, wa Kenya. Hawa ndo nataka kupea chakula leo foreigner. Mimi foreigner huyu Haki dunia na maneno nashangaga sana binadamu wananiuaga. Haki dunia gwa tutafute hiyo kitu iko wapi? PNG. Thank you my dad. Thank you so much. Barikiwa sana. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my goodness. Barikiwa sana sana sana. Mungu akujaze kila la heri. Asante sana na uendelee pia kuwa msaada, kuwa mwema kwa watu wengine. Oh my God. My sister. Sweetheart darling. Oh! Amkeni, amkeni, amkeni guys. Ukoje Forena? Forena niko tu sawa jirani, niko tu sawa. Niko tu sawa Forena wengu. Niko tu hapa sasa tutafanyaje? Hii hapa. Nataka kujua hii habari imeanzia wapi. Niongee word by word before.
Na sijui kiburi.
Ngoja.
Tumeanza ku
Handle this thing jioni mimi nikitoka mahali naenda.
Sawa, pole, lakini tuona hebu weka birthday nyingine next week.
Ngoja nianzie hapa.
Rachel hakuwa anamaanisha ati Kawira ni keki. Rachel aliuliza mimi ni keki azini, yeye ni keki ya birthday, si ati Kawira ni keki. Nyinyi pia mkusikia eti kwani yeye ni keki? Hapana hivyo. The keki word was not used on Kawira. The keki word was used kurefer ati ni kama kola huko kuja birthday. In other words, watu walikula keki bila mimi. Kwa hiyo simtetei. Basi pahali ulikosea. Basi Kawira amegrow TikTok just like you. Okay? Despite wewe at least umepata destiny helper, Rachel akakushika mikono, Bansi is struggling, nani? Kawira is struggling to grow TikTok. I did not like the fact that uliongelelea Kawira vibaya and you still didn't care hata kuomba apology. Hakuna mtu hata kuwa mrembo, kila mtu atakuwa mrembo. Hata kwa sanduku mtu pigwa makeup.
Wewe, nimekuambia pigia Kawira saa hii simu.
Wewe, huyu naye ni mnafiki sasa. Huyu kichwa basi ni mnafiki sana. Kuna kitu hamuelewi. Ngoja niongeze nyege kidogo. Hii simu itakaa wapi? Unajua hapa nilipokaa nikikaga hapa siwagi comfortable, but tutaenda nalo. Guys, jua inawaka linataka kutumaliza. Mimi nimechoka. Sitaki maneno. Huyu naye ni mnafiki sana huyu. Huyu ni mnafiki sana. Kwa nini Nyamira Express kichwa basi anaongea kama hivi? Na jana usiku inasemekana kwamba hawa wanawake watatu walipigiana simu wakazungumza maneno wakayamaliza, wakaombana samahani, eti mwisho wa siku lawama zikawa wakazileta comment section. Comment section pia si mnapitia magumu kwa hii TikTok. Comment section si mnapitia magumu. Watu watakuwa wanafanya makosa yao, mwisho wa siku mnaangushiwa nyinyi. Mbona mnaangushiwa nyinyi? Ikiwa Kawira alikuja, guys, sitetei mtu kwenye hili jambo ambalo linaendelea between Bansi na client wangu ambaye, guys, hata kama mimi namteteaga Rachel Otuoma, lazima tuambizane reality. Fakul haqqa in kana mura, semeni ukweli japokuwa ukweli humweka mtu kuwa uhuru. Na msema kweli mpenzi wa Mungu.
Katika haya mambo yote ambayo yalifanyika between Bansi, Rachel Toma ambao ni client zangu, ukieka na birthday ya huyu msichana mdogo ambao ni Kawera, alivyowaalika wakichagua keki, kama kutoenda walitakiwa kumwambia bwana, hatutopata muda wa kuja kukutembelea, hatutopata muda. Unaelewa jirani, mtu asieke kwenye akili yake kwamba watakuja kunite, watakuja, watakuja, mwisho wa siku wasije. Hiyo inauma sana, msema kweli, inauma sana, inauma, inauma sana, kwa sababu tumepanga mambo yote kwa pamoja, afu end of the day hauji, na ulikuwa na power na nguvu za kuniambia utakuja. Hiyo tumekubaliana kwamba walikosea, that's reality. Huo ndo ukweli kabisa, bila kupita pembeni. Kawera pia naye ana makosa yake kwa njia ya kuja kuadresi hawa watu ikiwa wameshindwa kuja kwa birthday yake. Sikuigundua kwani aliwaamua kuwaita ni malaya, wauza mikundu, si wa nini. Hakukuwa na haja ya namna hiyo hapo. Kuna njia ambayo unaweza ukaadresi kitu, maybe hatuwezi jua ni kitu gani kwa kinawazuia mbele huko wasifanye mambo yao, au labda pia Kawera alireact kutokana na maneno ambayo pia alikuta wao wameongea kwa mtandao, akaamua kurespond. That's why ndio hiyo nafikiria hivyo, labda walianza wao. So kama walianza akaamua kurespond, hiyo inaeleweka. But why sasa inafikia hatua kwamba jana usiku walikuwa kwenye kikao kimoja, eti wakipigana simu wayamalize matatizo, na Kawera alikuwepo hapo. Mwisho wa siku Kawera ndo alisingizia comment section. Alisema comment section ndo wagombanishi, comment section si ndo namna gani. Mimi naye kimoyomoyo nikasema hapana, hamtowasingizia comment section, kila kitu mnawaangushia wao. Makosa mpigane nyi wenyewe kwa wenyewe, afu mwisho wa siku muangushie comment section. Kwa nini?
Umuulize ni nini tunaulizana na yeye. Very simple.
Okay.
Ai?
Kwani line yake iko busy? Wacha nipige WhatsApp. I think wananyoka na Papi Dave.
Aya, hata nimekumbuka. Comment section. Wanasema, nimeona comment section mingi mkisema ati mimi nataka kugongea Kawera.
Kawera okay, nyamaza, nyamaza. Ana Kawera mambo.
Hey bro.
Hi mama, how are you doing?
Niko poa, leo maji.
Niko poa, niko live na watu 5,000 na nime co-host Rachel, Bansi na Cindy respectively. Na nimeuliza Bansi ni nini anauliza Kawera. Bansi ananiuliza nikuulize wewe unamuuliza nini?
Mi simuulizi kitu yoyote, muulize yeye ni yeye nani alianzia kusema.
Pia hapa mnatuchanganya. Ikiwa jana mnatuambia kwamba leo mnatuambia kwamba mlikuwa video call, sio mlikuwa three way call. Mumekaa maneno mumeyamaliza. Kwa nini tena mnaanza kuambizana mnaulizana nini? Ina maana kwenye WhatsApp zenu huko hamkumaliza matatizo yenu. Muache unafiki upande zote zote mbili. Muache unafiki. Kwa upande wa Bansi, mbona unamwambia Kawera eti mnaulizana nini? Na jana usiku mlikuwa wote kwa simu mkiongea. What do you mean? Unajua Bansi nakupenda sana Rachel Otoma, you know that. But I need to know kama kweli mlikuwa kwenye hiyo simu kwa pamoja. Kwa nini ghafla bin vu inakuja kauli kama hii kwamba eti mnaulizana nini? Mbona Bansi uulize nani umuulize nani anaitwa nani Kawera hivyo? So it means ya matatizo, ina maana kuna kitu kinaendelea, kuna kitu hakiko sawa hapa between Bansi na Rachel na nani na nani na huyu anaitwa nani udem Kawera. Kama Kawera mumtaki kwenye squad yenu, mumwambie ukweli, mumwambie reality kama mumtaki, kwa sababu kama umeongea na mimi kwenye simu, inakuwaje ghafla binvu unaingia kwenye mtandao unaweza kusema muulize Kawera tunaulizana nini? Basi hapo ulikosea. Haiwi hivyo, ulikosea kabisa yani. Kama kweli unajua hamna matatizo, you suppose kusema kwamba tumeshamalizana na you don't have to respond anything. Anyway.
Vitu zangu ni ati yeye si keki. Mi sina shida na yeye. Wao ndio wao walianzia, mi sina issue yoyote na wao.
So haukuwa chamba, haukuwa
Unafaa kumuuliza Nyakwara hakukuja. Ulisikia Nyakwara akisema yeye sio keki ama yeye si Kanyari, yeye si
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
Oh.
Si kuna watu hawakukuja
Kawera, guys, Kawera anasema hivi, Kawera mwenyewe kwa mdomo wake, fuck off, don't call me, I'm very busy, very mindful, niko udanye hapa. Kawera anasema hivi, mbona Nyakwari hakuja? Lakini hakuongea mahali popote kwamba mimi sio keki, sio vitu gani. So it means Kawera mpaka anakuja kureact hapa mtandaoni na kuongea maneno ambayo ameongea ni maneno ambayo yalitumika between Bansi na Rachel Otuoma. So ina maana Rachel Otuoma na Bansi ndo walimuanza. Kwa kuwa hawakuenda, they supposed kukaa kimya basi, wasiongee maneno, watafutane chini ya maji, wamalize haya matatizo. So now I know the problem. Nyakwari hakuenda na alikaa kimya na hakuna matatizo. So hawa ambao hawakuenda na wakaongea juu ilimuuma Kawera. Now I get it. Thank you, very important.
Nyakwara hakukuja na watu wengine wenye nilikuwa naalika wakuja, lakini hakuna mtu ubaya na sijawakasirikia mimi ndio hawakuja.
Hiyo niko na two points. Vivo
The main issue yenye ileta hizi mambo zote ni vile Banzi na Rachel walianzia kuongea. Hakuna kitu kingine, mimi sina issue yoyote na wao.
Okay, wacha nikuulize, na uko na issue na Rachel, anything na Rachel?
Me, I don't have any issue with them. Ni vile tu like walianzia kuongea vibaya kuhusu dada yangu. Mimi sina issue yoyote.
Haya, na kuna statement watu hawaelewi. Hebu nataka unieleze wewe ulielewa aje? Rachel aliulizwa, Rachel akasema alituma kile alichokuwa nacho, lakini alikuwa ameshikana, lakini yeye sio keki.
Gestapuro.
Hebu niambie hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Hakutuma
Kolo, punguza unafiki pia na wewe. Kichwa kama ndugu wa marehemu. Unamuulizaje swali kama hilo? Na hapo mnatafuta namna ya kumaliza mpate solution. How dare you? So kuna maneno we jamaa. Inakuwaje ghafla bin vu unauliza swali kama hilo eti oh, mbona hivi mbona vile? Tayari ushajua kabisa hapa kuna matatizo. Walomwanza Kawera ni hawa client wangu ambao ni Bansi na mwenzake Rachel Otuoma, na tayari tushajua reality. Mbona unachokonoa kuleta maneno mengine? Ina maana pia na wewe unataka matatizo yaendelee, si ndio? Hapa kuna maneno. Wacha kunaambia, usinifundishe kazi yangu wewe, eti be neutral. Unajua sijui ninachokifanya. Nasimama kwa ukweli, ambapo Kawera amekosea nitakwambia amekosea. Ambapo najua kabisa hapa Bansi na mwenzake Rachel alipokosea nitakupa reality. So kama huko hapo unategemea nikupatie kile ambacho unataka kusikia, haiko hivyo.
kitu yoyote.
Yeah?
Hakuna kitu walituma.
She did not support.
No, they didn't. And they did not even text me to tell me they were busy.
No.
Aya, Omondi, uliza Kawera kama nilikuwa kwa group.
Amuulize ako kwa simu tuongee na yeye.
Kawera, nilikuwa kwa group yako ya birthday ya WhatsApp.
No, no, Bansi, stop it. Stop it. What kind of question ambayo unamuuliza Kawera? Uwe kwenye group ukiwa haupo, as long as Kawera alikuja kwa live mkao watu watatu na akakualika kwa mdomo kwamba utaenda na mkachagua keki pamoja, you supposed to be there no matter what. Uwe kwenye group usiwepo, as long as alikualika, alikuinvite. Hiyo swali ni kwa kizungu null and void, hiyo kizungu hicho. Hakuna kitu kama hicho. So unataka akuambie kwamba haukuwa kwenye group then umwambie why sikuja? Hapana. Hiyo sio njia ya kutoroka kitu ambacho kinaendelea. Lazima tuambizane reality guys. Ukikosea mtu mwambie ni ukweli nimekukosea, I'm very sorry, na maisha mengine yaendelee yani.
Kawera.
Yes, bro.
Anakuuliza kama alikuwa kwa birthday yako ya WhatsApp.
Alikuwa lakini alisema eti alitoka, walikuwa wote lakini alisema eti alitoka na mimi sikuona akitoka.
Oh, wote walikuwa WhatsApp ya birthday.
Lakini basi alisema eti alitoka na mimi sikuona akitoka.
Eh?
Mimi the whole time sikuwa kwa hiyo group ya nini ya birthday the whole time. Hata nikijoke na yeye
Okay, it is okay, haukuwepo but alikualika.
I remember my client Rachel Toma akiwa pamoja na we Bansi. Nyinyi ndio mmemchagulia. Guys, sitaki matusi hapa. Wewe comment section. Hapa tumekuja twende nalo. Sitaki matusi. Sitaki kuona umemtukana Rachel Toma hapa wala Bansi. Sitaki kiujumla sitaki negativity hapa. Tafadhali. Unaweza ukaongea lakini usitukanane. Hiyo tu. Uwe kwenye grupu, usiwe kwenye group, as long as mlikaa kwa pamoja mkamchagulia mpaka keki na mkijua dressing code itakuwa ni ya aina gani. Mlikosea. Mkubali, mkatae. Ninyi watu wangu nawapenda sana. You know that. Nawape Bansi nakupenda sana na wewe Rachel Toma. Tena Rachel Toma kabisa kabisa, you know that. But kwa hapa mlikosea. Mlikosea. Hata mnapozunguka oh, kwenye grupu sikuwepo, sikuingia, as long as mpaka mkamwambia achague si keki si ya maruni, si keki ya namna gani, mnamchagulia nyinyi. Ni kwa sababu alikuwa na hope mtakuwepo na yeye. Lazima tuambiane ukweli.
Sikuwa kwa hiyo group.
Basi si usiku ulinipigia ukisema eti ulitoka kwa bad, ulitoka kwa group. Si ulinicall usiku basi?
Actually hadi jana nilimpigia simu nikimuuliza ni nini tunaulizana sisi wawili, cause hata mimi sijui. The same way, the same way, we Omondi ngoja.
Okay, Bansi ngoja, Bansi ngoja. Bansi ulikuwa okay, the issue kwanza ya saini ulikuwa kwa WhatsApp group ama haukuwa?
Sikuwa.
Okay, Kawira, Bansi alikuwa kwa WhatsApp group ama hakuwa?
Haija.
Hajui.
Alikuwa.
Hajui kama niko kama si.
Si ndio huyo anasema ulikuwa?
Kwani alitoka?
Mimi sikuwa, leta screenshot nilikuwa kwa hiyo group. Me, I was not there.
It doesn't matter.
Okay, sasa okay, let me ask you a good question. If you are not kwa WhatsApp group, haukuenda birthday?
Kolo, Kolo, Kolo.
Yes, Rachel.
Kitu ilifanyika, Bansi aliingizwa kwa group na immediately akatoka. Hivyo.
Exactly. So Kawira kuwa anajua kama niko kwa group ama siko. Na and that's when
Basi kama ni hivyo uliingia kwa guys, mimi bwana leo mtanichukia bwana. Mimi najisikia tu kuongea ukweli tu yani. Hasa kama ni hivyo uliingia kwa grupu na ukajitoa, si usupposed kumwambia kipindi ambacho mnamchagulia keki? Si ungemwambia bwana, sisi tunakuchagulia keki lakini hatutokuwepo. Na baada ya hapo imeisha hiyo na msimuongelee na biashara ikaisha. Sa, tofauti hapa mliingizwa kwenye group na mkaalikwa, mwisho wa siku umealikwa na hujaenda na bado ukamwongelea. Hiyo ndo tatizo liliopo hapa. Kuwepo kwenye group sio shida kwamba lazima uende huko. Ikiwa muhusika amekwambia tafadhali naomba uje na nichagulie keki, hiyo ndo ya msingi. Hiyo ndo ya msingi, mengine hatutaki kujua hapa.
nilikuwa namuuliza uko na any expectation, nikijoke na yeye.
Yes. Yes.
Hii kitu tuhandle jioni please, sasa hii naenda kumarket job mahali.
Sasa umejua sisi watu kumind other people's business for a living, tulikuwa tumeanza ku
Let's handle this thing jioni, mimi nikitoka mahali naenda
sawa, pole, lakini tuona hebu weka birthday nyingine next week kwa kila mtu akuje.
Hata sioni akaunti yangu mpaka nijitumie roses.
Kila mtu akuje, hii maneno itulie. Aya, ni sawa mama, take care, I love you.
I love you too.
Okay. So guys, si kitu kubwa. Mnaona hata nani mwenye Kawira ana issue. TikTok mnakuwa yani conversation inachukia Bansi na kama Bansi aliua Kawira. Kawira ana issue na Bansi.
Actually jana tulikuwa kwa call na yeye.
Kawira ana issue na Bansi.
Acha nikwambie Kolo,
Jana usiku.
Yes, Rachel.
Kolo, Kolo, unajua jana Bansi na Kawira walikuwa wanaongea kwa simu, ikaadiwa hapo kwa simu.
Thank you OG, thank you.
Na tukaongea story ikaisha. Huo Kawira tulikuwa three way call. Kwanza alikuwa sana sana alikuwa ameshikia Bansi, ndio Bansi alikuwa anamuuliza shida ni nini, na wakasort kila kitu, akasema yeye hana shida na Bansi hata kidogo, na ikaisha.
Ndio maana unasikia conversation guys, nitakosana nyinyi. I saw before the living God. Nitakosana nyinyi wote na niende live na niende huko ni swim pool. Swimming.
Jana tulikuwa na kwa call tukisort issue ya sana sana Bansi felt.
Mmesikia? Sasa nyinyi mnakasirika na mwenye birthday atakasirika ama timu. Nini nawafanya?
Imagine hata ilisortiwa behind the tent, hata nashangaa tuko hapa juu ya nini?
Wa, ati tumejaa mbaya. Sasa tulie, msijam, calm down guys, calm down, calm down.
Juu kama ni story, Bansi na Kawira waliongea jana vizuri sana nyuma ya tent.
Calm down. Okay, haya, there is something here. Sasa tuongee ukweli.
Imeanza kusemekana, Bansi, look at us please, we beg for your time, okay? We are so sorry.
Yeah.
I know you are busy. Bansi, inasemekana uko na kiburi na madharau of late. Can you say something about that? That is why nini nawatetea, but honestly conversation msinipige vita.
Hapana, bado tatizo lipo hapa. Kuna kitu mnatuficha. Haiwezekani mkawa three way call mkisema kwamba matatizo mmeyamaliza huko na baadaye mkiingia TikTok mnaanza the same mambo yanajirudia yale yale. Kuna kitu mnatuficha hapa, kuna kitu hakiko sawa. Nikwambie, ingelikuwa mmemaliza matatizo huko kwa WhatsApp, mungefika TikTok msingefunguliana chai, mngesema mambo tumeshamaliza yameisha na biashara ikaishia hapo. So it means kuna kitu ambacho kinaenda behind the tent. Majirani, tumieni akili, kuna kitu hakiko sawa hapa. Tumia jicho la kumanina utaelewa.
The reason natetea this duo is because I know them. They are people very close to me. So mkisema basi kuna madharau na sijui kiburi. Ebu can you maybe say something about, is it true ama ndio wanakuwekelea?
Kiburi inakaanga aje? Unajua mimi sijui.
Eh?
Kiburi na madharau inakaanga aje? Sijui, juu mimi nimeishi kukua hivi ama kiburi inakuanga aje? Ama nijue hizi lashes nitoe.
Eh.
Unajua hizi maybe ndo zinanipea kiburi.
Okay, na madharau?
Ui.
Sijui nimedharau nani?
Kawira anapiga, wacha tusikie. Yes, Kawira.
Sawa.
Yes.
Hivi kitu cha hadi jioni kila kitu. Hii mambo ilisha, mimi sitaki maneno.
Pole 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 pole, pole Kawira. Itakuwa lakini hata baadhi anasema hana maneno na wewe. Anasema hana hajui venye kiburi inakaa.
What?
Ni sawa.
Sasa hebu wacha mimi niwaongeleshe hapa, maneno itakuwa sawa, usikuwe na wasiwasi. There's nobody trolling you. Guys, she called me, she's so worried people are trolling her because of her birthday. So umejua msichana mwenye amefanya birthday ya kwanza, sasa anajiuliza ama nini sikufanya vizuri, unaelewa? So she has been worried calling me often often.
Ati mimi ni con man, nimecon nani tena?
So basi what is the issue? Ni nini watu wana complain of late?
Guys, mnazungumzia Papi. Papi ni wawili. Kuna Papi J na Papi Dave. Papi Dave ndio wa Kawira. Papi J ndiye wa Bansi. Nyinyi ndio mnawachanganya. Nataka niwatafsirie hiyo kitu. Papi Dave ni wa Kawira. Papi J ni wa Bansi. So msiwachanganye hapo, sio mtu mmoja, ni watu wawili. Thank you.
I don't know.
I'm sorry, let us just
Sijui, totally I don't know. Sijui. By the way, let me clear this.
Ala,
Niliona comments mingi mkisema ati mimi nataka kunyang'anya Kawira papi. Kuna Papi J wawili, ule gift ananigiftingi sana.
hiyo mimi najua.
So wana confuse Papi J na ule papi mwingine.
Yeah, unasikia?
comment section, come on guys, come on guys. Can you just stop?
Kuna two papi, kuna papi wawili. Hi Beirut, kuna papi wawili.
Wako wengi.
Ule papi mwenye ananigiftingi na papi wa Kawira.
Okay, are you the same Bansi of 2024
Papi guy, huyo Papi Davis wamefurahi hapa. Papi J pia ni gift sana hapa. Ni watu wawili tofauti, mwache kuchanganya watu.
January date 1?
Yes, ni vile niko na iPhone,
Eti Papi Dave alisema hadeti na Kawira and she's eti nini? Wait, wait, wait. Mko na maneno and she's free to date anyone. She or he. Wewe unaitwa Moha, unaandika vitu gani? Eti Papi Dave alisema hadeti na Kawira and he is free, umeandika she. He is free to date anyone. Wewe hii udaku nyingine si imetoka wapi? Mtanimaliza. Ala? Haya mambo ni mazito.
imeniosha hivi skangi hivi ni filter. I'm the same Bansi.
Okay, do you have any issues? 1 to 9,000 when you follow, okay, and you follow these four people. Do you have any issues? Do you have any issues with okay, guys, I'm sorry nitauliza hizi maswali leo.
Eh?
Basi uko na
Mimi ongea, mi kitu naweza sema, don't make someone
Papi Dave hayuko na Kawira, amebadilika. Haya mambo ni mazito. Sasa mtanimaliza. Hizi ni mambo gani? Papi Dave si wa Kawira? Unajua ndani ya chai kuna chai. Ni rafiki tu. Oh, ni rafiki tu. Hiyo ni poa. Ukiwa na rafiki ambaye anakusupport hivyo pia ni poa. Alipost. No, ni friend. Okay.
Oh, hiyo ni poa kama ndio hivyo. Kawera ni wanani wa Maxi na Kanyari na Katuni na Jason. Haya mambo ni mazito. Labda Papi Dave alishajionea warembo warembo zaidi. Hii ni TikTok bwana.
Cry during her birthday. Hivyo tu. Birthday ni kitu muhimu sana.
Kawira.
Sindi nikuulize.
Usifanye mtu alie.
Acha nikuulize.
Aya, basi kuna swali Kawira anauliza hapa, ha?
Kama anajua ana ubaya na mimi na si madharau alikuwa nayo, mbona ameniblock na mimi simfanyii kitu na sina hata issue na kublokiwa?
It's because wewe mwenyewe ulisema sikupendi and that's why nilisema wacha niache basi, kama sikupendi wacha basi nikublock, ni uache kuniona.
Ni jana niongelesha na nikasamea
Ala.
So
Mko sure sio mwanaume mnang'ang'ania nyinyi wawili?
No.
ujinga, but I felt bad.
Mi mrija yangu, niko na mrija yangu.
Basi kama sio keki Kanyari, Kanyari anaingililia wapi tena?
Nilisoma comment section. Nilisoma comment section. Mtu aliandika hivyo.
Kama upendi,
Kolo, Kolo, rudi kwa hiyo, rudi kwa recordings, usome comments.
stop pretend yawa.
Mwenye alirecord mpaka comments.
Mbele hati Kawira yake.
Rudi kwa comments.
So wewe umesema nimekuuliza, you the same Bansi of 2024?
Nimeshaelewa. Guys, Tapuru.
Yes, Bansi Mukami Awino. That is me.
Kwani kweli ndio?
Kama kweli kweli Bansi, I'm very sorry unajua Bansi. Kama kweli mliongea mambo kwa WhatsApp yakaisha, leo mmeleta TikTok, wewe umepata courage ya kublock Kawera. Simizi kuna chuki, haumpendi. Si mmemaliza matatizo yenu, mbona unablokiana?
Hey, mi ni Mjaluo, hujui?
I'm sorry. I'm sorry, I have to say the truth. Ukweli wamweka mtu uhuru. Mi ndivyo nilivyo. I'm very very sorry for that.
Mimi sioni mjalo mfupi.
Si wewe ni mfupi. Si pia wewe ni mfupi.
Haya, wacha tuendelee. Sasa Bansi, nimekuuliza hivyo kwa sababu comment section yangu inasema that uko na kiburi. I don't know because guys, Bansi used to be humble. Sasa sijui nini imembadilisha. Okay, kusema kweli, kuna venye siku hizi unaongea haifurahishi watu wengi. Do you know why haifurahishi watu wengi? Siku hizi unarusha maneno. Guy, Bansi, I'm sorry. Let me just have a discussion with you. The issue here is siku hizi unarushia watu. You know, kuna venye watu wamezoea Rachel hawezi ongea vibaya. Cindy, kuna vitu watu wamezoea limit yake ya kuongea, watajua Cindy hawezi fikisha hii limit. So it is the same thing saa hii watu wanaona na wewe. Kuna venye umekuwa na kitu inaitwa verbal diarrhea, kuhara ya mdomo. Unahara kwa mdomo, sasa watu wanashinda, is Bansi okay? Is everything okay? Unapata guys, stop, stop whatever you're writing there.
Kuhara tena.
Unapata kwamba kila mtu unapata
Wacha wajibambe, wacha waandike. It's okay.
Ati kuhara.
kila mtu anataka akuchukie. Bansi, you are so beautiful. Okay, honestly, I don't like it.
Ai, wewe umetoka kusema nimefanana matako.
Calm down.
Unawacha, mbona una pretend?
Nimekuexplainia.
Si umetoka kusema nimeparara.
Tulia, si pretend. Bansi, no. Bansi
Kolo pia nawe ni mnafiki. Ambia mtu reality. Wewe umetoka kumwambia, umetoka kumtukana kwa mafumbo hapo Bansi. At the same time pia unamwambia eti ni mrembo na vitu vingine. Ndio maana una kichwa kubwa kama sanduku la marehemu. Kama mwache kupretend. Kama umegundua umemwambia kitu mtu, enda na mwendo huo huo, usibadilike wewe mara uko kinyonga, uje huku uje huku. Pande mwema pande unafiki, unakuwa kama cha Jacob. Hakuendi hivyo bwana. Nyamira Express Wahid sanduku. Una majina mengi.
ama
Lakini bado unapumua. Naona mapenzi yanaendelea kati ya nani ya Freeze, ni Freeze. Spirit na Johnson. Yaani wanatupa mwecheche. Wanavaa mpaka sare Kolo. Umeona? Wanavaa mpaka nywele zinafanana, mapua zinafanana. Yaani Spirit hapo kwenye mapenzi ambayo sijai kuona. Anajiachilia utafikiri ni ndege, yani ni ndege ambaye hajai kuruka. Ni Mungu wangu. Mpaka anajiandika Spirit wa Johnson. Lazima pia tugusie gusie. Udanye lazima tugusie kila mahali. Pati na huyu Spirit naye sasa amegongwa hii TikTok. Mara amegongwa na King Master. Amegongwa na Peter Kioi. Kidogo kidogo amegongwa na Kolo. Hapo hapo nani mwingine?
Nani mwingine? Usiniambie Focus, nitakublock sasa hivi. Nani mwingine? Na Johnson wanne. Au labda na pepo la huku chini pana dunda dunda. Kipochi manywa ina dunda dunda. Na mzungu ananyonya mambo. Na amenyonga na Big Daddy. Haya mambo ni mazito sana. Huu sasa ndio anatakiwa mumpatie cheo cha kuitwa Jonas. Jonas wa kike. Na niwaulize wadanye mliopo hapa. Ile ndoa si nani alikuwa ameolewa? Nani aliolewa? Nani? Johnson. Johnson si aliolewa na Mafloso. Mafloso wa Germany. What happened? Lazima chai ndani ya chai tujiulize. Kwa sababu ndoa yao walioana, wakapendana, malayo na pesa na biashara zikafunguliwa. Ilikuwaje? Wadaku na wadanye munieleze what is going on. Aliachwa. Katemwa. Nani alimwacha mwenzake sasa? Mwanamke ndo aliacha au Johnson ndo ameacha? Au fimbo ya mbali haiui nyoka? Floso alicheat. Ala. Wait. No, wait. Johnson alicheat, hamueleweki sasa. Hamunipi information za kutosha. Nani aliacha mwenzake? Nani aliacha mwenzake? Ndo tutajua nani alicheat. Ni nani aliacha mwenzake hapo? Na hii ndo Floso alicheat Johnson. Na nani? Haya mambo ni mazito guys. Spirit ako na Johnson. Nimeshaongea, nataka kujua. Mbona muelewi swali langu na wauliza? Muda unazidi kwenda, tuko very busy. Mafloso ako Germany. Sio rahisi, na mimi nafikiri sio rahisi yeye kumcheat na mtu. Au Johnson ndo alicheat. Ngoja, hii udanye nitaifuatilia kesho au nikizima hii live. Lazima nijue ukweli wa mambo.
Ama niliwacha maneno.
No, I'm not. Si umetoka kusema nimesharama.
Ah, nimekuambia ile video, that's why you see nimecheka video mzima because it was just on a lighter note. By the way, I can pull it down for you. Okay? To just to show respect. But people are so much upset with you. Ndio nakuuliza, what is it?
Sorry, but umesema nilikuwa nasoma comment.
People are so much upset.
Kolo, Kolo.
What Omo? Ama wacha niongee na Rachel, labda Rachel tunaweza sisemi tunaweza reason, sija reason na wewe anyway.
Takuru guys.
So mimi siwezi reason, si ndio?
Ah, Kolo.
Wewe.
I'm sorry, I'm sorry, Bansi.
Wewe, nakuona, nakuona sana.
Ah, Bansi, come on. Ah, Bansi, come on.
Nakuona sana.
Sijasema kitu baya. Okay, I'm sorry.
Omondi, wacha nikuambie.
Hata kama Bansi ni mbaya kiasi gani, Omondi hauna haki ya kumvua nguo. Unamwaibisha, unamdharau msichana bwana. Hakuna mkamilifu. Kwenye jambo hili wamemkosea Kawira, yes. Na we kama mwanaume mbona unamdhalilisha? Mbona unamdhalilisha nani, unamdhalilisha Bansi? Why? Guys, ni ukweli walimkosea, yes. But isifikia topi ukamdharau mbele za watu na ujifanya mnafiki. Na we Bansi, mambo kama haya si wamesema uko na kiburi, na ukweli kiburi unacho. Ulitakiwa ujishushe hapo bwana. Ulitakiwa ujishushe, manake shuka hapo. Ugomvi wako ni between wewe na kina Kawira, na kweli ulimkosea Kawira, lakini kuingilia hapo unaanza kudharauliwa na kina Omondi sio poa. Kama mwanamke lazima ujisimamie bwana.
I can never be Bansi mwenye nilikuwa natroliwa na naanza kulia.
Okay.
Of course TikTok imenichange. Huu si ule Bansi mwenye nimesikia alikuwa anaingia live na kitenge. Of course nimechange. Comment section ndio imefanya nikuwe na ile thick skin.
Hey.
So thick skin ni kudharau watu ama?
Hakuna vile mtu anaweza kuja aniite tasa hapa kwa comment section nikose kumjibu.
Tasa
Sasa wewe mtoto mdogo unaitwa Taso na kasirika, hata hauko kwa hata hauko kwa relationship, hauko kwa ndoa, unakasirishwa nini?
Nitakujibu. Nitajibu, nitajibu, lazima nitajibu. Sina kwa ndoa, sina nyota ya ndoa. Unanitusia nini? Unijui?
Tasa tena.
Okay, Rachel, can you please, guys, I'm sorry. Rachel is Bansi and Bansi is Rachel. So maybe Rachel aongee. Bansi, I'm sorry. Hey, I'm sorry, Bansi, okay?
Hapana, according to Nicolo, according to vile waliongea jana ama tuliongea jana na Kawira kwa simu, I think hizi vitu zote zilikuwa sorted. Kawira alisema hana shida na Bansi, ana shida na mimi. Sana sana hana shida na Bansi. Hivyo ndio alisema. Unaona? Na ikaisha. Na akatuambia comment section ndio tuna, as in tunasomanga comment section ndio kufanya tunakosana sana. Alisema hivyo ama kusema Bansi? So alituambia, Alituambia hii conversation yote I think ilibringiwa na tukijibu mtu akikuuliza mbona ukwenda birthday ya Kawira, mbona ukwenda, alafu unakuwa triggered unaongea, unaona?
Alisema, yeye mwenyewe alisema.
So hii kitu yote tulisort jana usiku tukiongea, Bansi ndiye alianza kuongea na Kawira vizuri, wakamaliza na wakani add kwa call na tukamaliza, unaona, na ikakuwa hivyo.
Okay, now Rachel, mama sikiza nikwambie, I'm so sorry.
So, sijui tena
Sasa wachana na story ya Kawira. You see guys, watu 10.1 thousand wana complain hapo kwangu. Wanasema eti wewe umeachi ama you hujatame basi ama hebu ingia kwa live yangu na simu nyingine. Sitaki nidanganye. So they are blaming you because
Fanye ati wasema tusitaki kuingia
they are blaming you umewacha huyu msichana wetu mdogo siku hizi kuna kiburi na madharau. I don't know kama unaelewa mbona mbona unaingizwa Mbona unaingizwa kwa hii
Sasa nimemwachilia aje? Nimemwachilia aje? Unajua?
Tapuru guys, tapuru.
No, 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 no. Sijamwachilia. Unajua, kila mtu anakuanga na, hata kama nilishikilia Bansi mkono, sasa yeye anaweza jisimamia yeye mwenyewe. Siwezi mcontrol.
Uzuri Bansi hapa amejiongelea sasa. Amedai kwamba amekubali makosa hapa. Kuna namna mimi nafuatilia huu mchezo. Hapa mnaposema kwamba kuna kiburi, ana matatizo, PND. Thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Hapa amesema kwamba the way watu mlivyokuwa mnamtusi zamani si ndivyo atakavyobaki milele, kwamba atakuja alie. Lazima make kiburi, lazima pia wakanyage vile inavyofaa. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Bansi mwenyewe. Amewaambia the way mlivyokuwa mnamuona zamani, mnambeba malenge, mnampeleka peleka, naye amesema hataki. Kiburi ni top notch, kiburi ni ya Mjaluo, lazima kiende kaende, kifo cha mende. Amejiongelea yeye sasa, mumemsikia. Thank you, very important. Sasa na mnataka, by the way, ngoja tuulizane hapa, ni ukweli wamekosea. Sasa mnataka mtu aje hapa kama anakuja kusoma Biblia, eh? Mumkanyage akisema amen, haleluya, amen? Hapana, lazima naye aje kivyake vyake bwana. Lazima aongeze nguvu, aongeze bidii, kaende kaende. Mkimkanyaga na wakanyaga kinaeleweka. Sio maneno yangu, na quote maneno yake yeah.
Ni mtu mkubwa.
Kweli.
Ako na platform yake, anaweza fanya anything anaweza taka kwa platform yake. But unaona akitupa
Panapo makosa nasema, panapo mazuri nasema, na akijiongelea nasema. Kumtetea, nipige kofi sasa. Nipige kofi kama unahisi namtetea. Unataka nimsulubishe? Mimi ndo jaji wa dunia? Wanakuambia unapomnyoshea mwenzako kidole, angalia vinne vinakutazama wewe. Usiwe jaji wa kujaji maisha ya watu. Tunaelewana? Hapa tunachokifanya ni kufuatilia. Alipokosea tunasema alikosea. Yeye mwenyewe amesema kwamba kiburi kipo, hajabadilika. Yaani amebadilika. Yeye mwenyewe amekwambia amebadilika. Mimi ni nani nikwambia hajabadilika? Olundi, usilete mambo yako hapa. Thank you, very important.
Pia yeye ni binadamu, ata feel pia yeye ata fight back.
Okay.
Unaona?
Let me ask the two of you a question.
Na Recho Tuoma, pia na wewe una makosa pia.
I'm sorry to cut
Lazima tukwambie reality. Recho, client wangu, ukisema kwamba Bansi na nani hawana matatizo ni uongo. Bansi na Kawira wana matatizo. Na unajua wana matatizo. Unajua. Unajua wana matatizo, unajua. Unajua wana matatizo kabisa. Kama hawana matatizo, why Bansi ablock Kawira? Kama hawana matatizo, mbona hii chai ilivyokuja Kawira ameamua kufunguka na Bansi akamuuliza maswali mengine ambayo ni weird. So you can feel kwamba kuna matatizo, matatizo yako. Labda hawajakwambia, lakini matatizo yapo. Yeah.
Mama. Do you guys, the two of you, feel mlifanyia Kawira justice? Ama mlifanyia Kawira kitu poa?
Jen, sawa, sawa.
Do you, the two of you, nataka kila mtu ajibu.
Ati?
Mna feel venye mliongelea Kawira ilikuwa poa, given that ilikuwa birthday yake?
Haikuwa poa.
Okay, mi nitasema Mi niliongea kitu niliona yeye mwenyewe alianza kuongea.
Yeah.
Yeah, si ni yeye alianza kuongea. So
Hapana, hapana, hapana. Kawira hakuanza. Hapana. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Kawira hakuanza. Kawira akiwa busy na birthday, mimi ndo nilikuja kuleta mwecheche ya kile ambacho kilichofanyika. But before nilete hiyo mwecheche, tayari ulikuwa umeshaongea client wangu. Ulishaongea kwa platform yako already. Kawira alikuja ni kama na respond kwamba hamkuja kwa platform yangu, no, hamkuja kwa birthday yangu, hamkuniletea chochote na hamkuniambia kwamba hamji, na mwisho wa siku mnaniongelea. So nyinyi ndo mmeanza. Recho ndo ulianza hapo. Kawira alirespond. Hii ya juzi nani Kawira kusema kwamba wauza mikundu si namna gani mabichi, ilikuwa ni kurespond. Hakuanza. Msema kweli mpenzi wa Mungu jamani.
Just,
Wewe ulikopi kitu Bansi alikuwa anasema.
No. Si Bansi. Kawira ndiye alianza kuongea. And nikajibu.
Okay, so wewe kulingana na wewe, do you feel ulimkosea? Because everybody, people are saying nyinyi mlimdharau kabisa, mkamdhalilisha kabisa kabisa.
Hakuna kudharauliwa na ni Omondi. Nikikosa kuja kwa birthday yako, si haikuwa lazima nikuje kwa birthday yako Omondi.
Correct.
Was it a must?
No.
Yeah, so yeye maybe hata jana kwa simu nilimwambia wewe labda hukujua the reason why hatukukuja.
So Rachel, I'm sorry my dear. What triggered you uongelee birthday yenye hukuenda na hukuchangia? What triggered you? Uongelee hii birthday yenye wewe haukuenda.
Vile Kawira aliongea.
Kawira alisema nini?
Si alituita mabitches.
No, no, come on, please. Please. Kawira kuita mabitches. Aliita baada ya nyinyi kuzungumza. Alirespond. Please.
Kawira, inasemekana wewe ndio uliita Rachel Tuma na Bansi bitches.
Haku mention jina, alisema bitches.
Haku mention jina, but alisema hivyo ndio tukajibu.
Alisema, wacha niseme vile Kawira alisema, nimesikia some bitches wakini address.
Waambie mimi sikuwa na wa address. Wao ndo walijiambia labda ni wao na address. I didn't mention their name. Mimi siku address.
Sio after. Sio after, iko after.
Yeye ndiye alianza.
Oh God, baby.
Na wao na tunaongea na watu wengine.
Sasa Kawira, okay. Shida hapa, Rachel anasema yeye alikujibu kulingana na venye uliongea. Yeye alikuwa anakujibu.
Na mimi sikuwa naongea. Sikuwa naongea. Hata sikumuongelelea. Mimi niliongea after yeye na Bansi walisema wao si keki. Nikafungua live nikauliza watu, kwani hawa ni
Hi Trisha. Pole.
Unajua Collins, before nini event ikue, tulikuwa live na benki ya kina Hana. Ukina Rachel na Bansi wakanisaidia kuchoose cake. Sasa ndio nilikuwa na wanasema tunakuja. Sasa kuna vile una nini?
Una?
Nakuja. Kawira tufanye hivi. Like unaona hizo maneno alisema before hata the birthday, yani inamaanisha huyo mtu anakudharau, anakudharau yake yote.
All I am.
You could. Collins, yani nitaongea kila kitu.
Sawa Kawira, sawa Kawira, pole, pole, pole Kawira, pole. Pole. Maite kumunadi.
Recho na Bansi, kama mumpendi Kawira, simumwambie mumtaki kwenye saiko yenu. Simumwambie tu kwamba kwenye mambo yako yote Kawira usituingize kwenye mambo. Yani, mumwambie mtu reality bwana. Mumwambie reality kama kweli mtu hamumtaki kwenye maisha yenu, mumuondoe, mumwambie reality kwamba hatukutaki. Lakini msicheke na mtu na reality kabisa, mnajua kabisa mtu hamumtaki kwenye maisha. Lazima tuambizane reality hapa.
Naangalia, nasikiza, natumia sauti, yani jicho la kumanina na sauti ya kumanina kusikiliza kwa umbali, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Kama mumpendi, mumwambie from today, mind your business, we mind our business, kila mtu hivyo. Muheshimu uadui, ndio inavyotakikana. Tofauti na kuzunguka huku, kuzunguka huku, kuzunguka huku. The way. Kwanza hii live ambayo mmefanya hii was not necessary. Mimi kama lawyer wenu was not necessary. Kwa sababu imezua mambo mengi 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 sana.
We, birthday.
So Rachel, umesema wewe hauna issue na yeye na okay, can you guys, Rachel?
Kolo. Mimi sina, wacha nikwambie Kolo, mimi sina issue na yeye pia alisema hana issue because sijai hold birthday, sijai hold anything yenye alikuja, alikuwa alituambia aliaddress wenye alishaienda birthday yao na wakukuja kwa yake.
Yeah.
Hivyo ndio alituambia. Bansi hajai kuja kwa event ya Bansi, hajai kuja kwa yangu. Sijai hold anything. So alisema yeye alikuwa na address nani? Alikuwa na address wenye washaienda kwa ashaienda kwa birthday zao na wakukuja kwa yake. Yes, hivyo. Na nikamwambia mimi sina shida.
Wow. Haya na sasa saa hii venye Kawira kwa heart, the two of you mnaweza punguza tu kiburi kidogo mseme pole. Just kuquench.
Pole, kwani nimemkosea?
Ah, Rachel, stop, Rachel, stop.
Nimemkosea wapi Kolo?
Ne, Rachel, ine ngoma.
Ah, swali tu, nimemkosea wapi?
Ah, Rachel, hapana, hapana, hapana. Ine no Rachel. Saa zingine you just nyenyekea tu hata kama hujakosea.
Ah, wapenji gimoro Kolo kanyo ok wadhi winjore ok awuondi.
Ang'eyo, okay, ang'eyo maber.
Ago pole nikech wait, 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 wait.
Ah, do
Ago pole nikech nokadhi e birthday.
Trisha, siwezi kupandisha. Tuko sawa.
Wa. Ah, ine no
Siwezi kupandisha
Ah, ago
Rachel,
Trisha.
pole nikech nokadhi e birthday gi pesana.
Rachel sikiza, Rachel sikiza. Ineno saa zingine no.
Mimi nimekuuliza swali.
Okay, na
Swali. Ni swali tu nimekuuliza. Kawera amesema hana shida na sisi, hatujakosana anything. Sasa pole ni ya nini?
okay,
No, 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 no. Fakuli hakwa in kana murra, semeni ukweli japokuwa ukweli wamweka mtu uhuru. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Yawezekana Kawira hana shida na nyinyi, but upande wa Bansi na client wangu Recho mumejichoose, hamtaki kumwambia reality. Kumpenda nayo hamumpendi. Yes, kumpenda hamumpendi. That's what I think, na hiyo ndivyo ilivyo kutokana na action na mambo ambayo yanaendelea. Yawezekana yeye huyu msichana huyu Kawira hana matatizo na nyinyi, yes, but matatizo yakawa kwenu, lakini hamtaki kuyaonyesha live live.
To say something.
wakati mwingine just
Hebu fungua la unless ufungue pole.
Kanyo to kanyalo Kolo, ana kaka aneni ok anyalo kawuondi.
Aya, Rachel amesema hawezi apologize Tonga.
Hizi stories za TikTok mnaleta ati sijui nini.
Okay?
Hapana, Kawera ashasema hana shida na sisi.
Guys, I am trying I am trying even kuongea kwa Kijaluo ili nielewane na Rachel.
It's okay. Wana kukosana. No way, Kawera tuliongea na Kawera na tukasort everything out.
Sana.
Yeye na Bansi. Sasa inakuwa aje hapa?
So umesema huwezi apologize.
Bingeni an nyaka bondo. Ngojea, bingeni an nyaka bondo tek total.
Wow.
Binge kamano.
Hiyo ikisemangwa sasa mambo imeenda mrama kidogo guys.
Bingeni an nyaka bondo tek total. Adima sana ne TikTok. Ni ngapi nimeona hii TikTok?
Ukisikia Rachel ameguzia.
Hii ya Kawera hakuna mtu amekosea. Mimi
Hapo sasa ndo pazuri zaidi napopenda sasa. Yes, amekuambia ni tektotar, hajajionea yani. Anyway, ngoja nisiweke maneno, endelea.
personally sijakosea Kawera. Sasa juu sikuenda na an nyaka bondo tek totaro kanyalo. Kama mana yanyo kuchochonoka apologize Kawera apologize ne nade?
Wow.
Je.
Nimemkosea wapi? Nimemtusi wapi ndio nimuapologizie?
Kosa liliopo hapo ni nyinyi kukaa na yeye kwa pamoja na Kawira, then mkamchagulia keki, na mkapanga event pamoja, na mwisho wa siku akawaalika, na baada ya hapo hamkuenda, inaeleweka. But baada ya hiyo birthday kuna maneno ambayo yaliongeleka. Hayo maneno hayakuwa mazuri, hakumpendeza Kawira. Ametoa mfano, kuna watu wengi ambao walialikwa hawakuenda. Kwa mfano, Nyakwar Janeko alialikwa hakuenda na hakuongea chochote, na hii chai haimuhusu. Siku zote anaifunga mdomo hatojuta. Siku zote yani anaifunga mdomo hatojuta. So hapo ndio makosa yako. Makosa ni kwamba haukwenda na ulimwahidi utaenda, but ungekaa tu kimya, asingetokea yote ambayo yaliyopo hapa. Thank you. Hilo ndo kosa ambalo liliopo. Msema tu huo ndo reality. Hivyo tu yani. Rachel, I love you so much but I have to tell you the truth. Yeah.
Guys,
Anyaka bondo tek totar.
Guys, Rachel akijikujia tu hapo.
An kata Hata mtu anitukane aje, ana tek totar. I don't care what people will say about me.
Okay. Rachel, do you Rachel, hold on.
Sikukosea Kawira.
Okay, I'm sorry.
I think mtu akienda birthday anaenda juu yako na pesa yake anaenda nini.
Rachel, calm down.
Mi maybe sikuwa na fuel, sikuwa na pesa. Sasa shida iko wapi? Makosa iko wapi? Na yeye mwenyewe amesema hana shida. Si amekwambia hapo hana shida. Anyaka mondo tek total.
Guys, Rachel amesema Ah, lakini Rachel, si seche moko, ile no seche moko.
Anything ng'ato dwa wacho wacha wacha. Hey,
Rachel, listen, let me tell you something. Okay,
Ah, in be ing'e kaka ji dak e TikTok kae. Hata wewe unajua vile watu wanaishi TikTok kae, waacha kudanganya watu Kolo. Hujakosea mtu na apologizia nani?
Okay, guys, Rachel amesema hawezi, Rachel amesema hawezi apologizia Kawira. Okay, that is hatujafika kwa Bansi, tuko kwa Rachel kwanza.
Juu sijamkosea. Juu sijamkosea. Mimi sijamkosea personally. Hata yeye mwenyewe amesema hajatukosea. Period.
Haya. So umesema wewe kusema wewe sio keki, umesema ni jambo la kawaida. Ulisema na
Mimi sijakosea Kawira, wacha nikwambie Kolo, na ninaisema na hii nimesema ya mwisho. Siwezi apologizia mtu na sijakosea mtu. Hata yeye according vile amekuwa akiweka video, si amekuwa akituongelelea na nimerespond whatever alikuwa anasema. Sasa imeenda draw draw ama ni GG, ni apologize nini?
So guys, Team Omondi FM watu 12,000 wananiwatch. Nimesema Rachel aongee kwa sababu everybody has been calling me rafiki yako amedharau Kawira. There are people who called me, most of my friends, complaining about what the two, Rachel and Kawira, what Rachel and Bansi did. Guys,
Juu ya kukosa kwenda birthday ni kudharau mtu.
No, eti hamkuenda birthday, hamkuchanga na
Ashai kuja yangu. Ashai kuja yangu. Have I ever hold any birthday? Watu wakakuja. Eh? Hata yeye mwenyewe alikubali kwa simu. Rachel, wewe na Bansi sijawahi kuja anything like birthday yako nini. Hata alikubali. So mimi sina shida.
Haya, Kawira anasema she paid a ticket kuja matanga eti?
Oh.
Kawira, ongea.
Kwani ni tit for tat?
Kawira, ongea. Sasa guys, mambo ni ngumu hapo kidogo.
Ai.
Na tech. Guys, mimi nikisikiaga Rachel ameguzia Tek Total najua mambo imeenda kama. Akishaguza Tek Total hapo.
Wewe moderator, mambo ya free Ogoma hapa, Ogoma mimi inanihusu kitu gani? Na Ogoma ni nini? Ongoma ni kitu gani? Mimi sielewi. Ati free Ongoma. Awilo Longomba. Eh? Hiyo free Ongomba inatoka wapi? Na Awilo Longomba ni nani? Mko na maneno?
Hiyo ilikuwa matanga, si birthday.
Hapo
Hiyo ilikuwa matanga, si birthday.
Sasa matatizo, msimuingize huyo jamaa kwenye Bwana Recho, msimuingize kwenye mambo ya Recho. Tafadhali, kama mnadili na Recho Otuoma na Bansi, msimuingize jamaa ambaye hahusiki na mambo yoyote yale. Na hivyo ndio inavyokuaga siku zote. Mnashindwa kudili na mtu, mnafuata mpaka familia yake. Acheni hizo maneno bwana. Hapana, lazima tuambizane ukweli. Dili na watu ambao mnapigana nao.
Msiingilie watu wa watu ambao hawajawakosea tafadhali. Thank you. Mi najua mnaandika vitu vingine hata sielewi, nafikiri ni ya huyo Longomba.
Yote. Mimi nishaenda kwa nini? Kwa nini yake? Eti anasema mimi hata kutokuja si shida, na mimi sina shida na yeye kutokuja. Niko na shida na wao kuniongelelea vibaya, yani kunidharau.
Exactly. Hiyo ndo main point. Hiyo ndo main point. Hiyo ndo kosa ambayo mmemkosea Kawira. Kutoenda, it is okay. Watu hukosa kutoenda kwa event za watu. But kutoenda na kumzungumzia, kumuongelea, hiyo ndo tatizo kubwa. Hata yeye pia singefungua live na kuanza kusema kuwatukana without nyinyi kumwanza. Hiyo ndo main point hapo. Thank you, very important.
Mi sina shida eti asipokuja birthday yangu. I don't have an issue. Na nimekupea example. Si kuna wenye
Kolo mimi ano kabia apologize
By the way, nani katika hao wawili, kati ya client wangu na Bansi, ni nani alizungumza maswala pesa za campaign? Mbona mliongelea kauli? Mbona mlitumia kauli hii hapa? Ni nani alitumia eti Kawira anatafuta pesa za campaign? Was necessary kuongea hiyo neno? Hivi hata mngepeleka pesa kweli, mngepata pesa ya kumpelekea pesa za campaign? Hii inaonyesha ni kiasi gani tatizo lipo. Msiseme tatizo hakuna. Hakukuwa na haja kuongea kwamba eti mimi simpelekee mtu pesa za campaign. Hiyo ni kauli mbaya sana, sijapenda mimi kama mtu mzima. That's so wrong. Very, very wrong.
Anything.
Okay, Kawira, Rachel amesema hawezi apologize. Rachel amesema hawezi apologize. What do you have to say about that?
Juu sijamkosea, juu sijamkosea, juu sijakukosea.
Wow. Haya, sasa
Juu hata yeye ameongea kwa live yake.
Kwanza mimi nimetusiwa.
Haya, tuko kwa Bansi.
We,
Sasa Rachel amemake decision yake. Bansi, do you apologize for what you did to Kawira?
hebu niache Kolo, mimi sijakosea mtu.
Hey. So hamwezi apologize.
Apologize, apologize nikech nokadhie ginene, nokadhie birthday ng'ato. Gi pesa na matiyo godo. Eh? Na pesa yangu sikuenda birthday ni apologize na wewe.
Hey?
Kolo. Weri koda.
Hey?
Hey. Guys, makosa imefanyika kidogo guys.
Weri koda kabisa kabisa kabisa. Mimi hakuna mahali popote nimekosea Kawira.
Really?
Hata yeye mwenyewe alisema hajakosewa.
Hakuna kabisa, hata yeye alikubali jana. Hata yeye mwenyewe alisema hakuna mahali popote tumemkosea.
Wewe nikuulize Kolo, wacha hivyo tumekwambia tuliongea naye kwa call, ungejua?
Beisene anataka apologize anything mantie TikTok mangato lawa. Have you ever?
Okay, Rachel, please, Rachel, the mama na calm down.
Rachel, achana
Wait,
Ah, Rachel,
nayo, achana kwanza nayo.
wait, wait.
hapana, Rachel, calm down.
TikTok nimekuwa trolled. TikTok nimekuwa trolled for so many.
Rachel, calm down. Ah, Rachel, calm down.
Have you ever seen me nini apologizing?
Okay, I understand you. Nakuelewa, pole mama, pole. Rachel, calm down, please.
Okanyal apologize Kolo Kanyal.
Ah,
Eh?
Kwani ni uongo?
Rachel, DP. Okay, pole, pole basi, calm down, Rachel, please calm down.
Siwezi.
Eh?
Rachel, tulia.
Please calm down.
Siwezi apologize.
Tulia.
Na huyu Kawira ni apologize ne.
Sawa, sawa Rachel, tulia, tulia.
Na sijamkosea.
Eh?
Ati juu birthday. Really?
Sijamkosea juu ya birthday ni apologize. Ushainiona nime apologize TikTok?
Lakini mlimuongelea vibaya.
Mimi ni hata yeye si ameongea vibaya. Si hata yeye ameongea vibaya.
Eh?
Wow.
Si hata yeye ameongea vibaya.
I hope wewe Kolo, I hope umewatch recording za Kawira.
Nimeona zote ndio maana nimewaita hapa.
Si hata yeye ameongea vibaya. Mbona usione hiyo side?
Ah, lakini Rachel, wewe ni mtu mkubwa yake hawa.
Kata anajusa okalei siwezi.
Hey, guys, I'm sorry guys.
Hey.
I cannot handle Rachel, okay? I'm so sorry guys. I cannot.
Siwezi.
I'm sorry.
An ng'ama dwaro timo review otim atima. Sidi nosetimo mare, osetimo review. In kidwa timo review, tim review.
Wow.
That is TikTok. It's allowed. Ama it's allowed.
Guys, anyway, watu 13,000 mlifollow kwanza. Rachel amesema apologize Kawira, naye Bansi amesema atakosea mtu.
And Nyaka I've never apologized to any I've never kosea Kawira.
Mimi sijakosea mtu.
Sijawahi kosea Kawira. Sita apologize kwa kitu sijui.
Kwanza mimi niliambiwa hadi nanyongesha
Mimi nilisema tu ni juu ya
Ni sasa ni
nini Sasa.
Rachel, ya Bansi sijaongelelea.
apologize usikuenda birthday.
Niliambia tu Mrs. Anini kuongea Sara
Ni apologize usikuenda birthday.
Ah, Rachel, calm down, Rachel, calm down, Rachel, come on, Rachel.
anyamaze tu, si lazima aongee. Hivyo ndio nilimwambia.
I calm down now. Rachel, calm down.
Juu mi na respect Mrs.
Yes,
Sir. Na respect na nilimwambia anyamaze tu, si lazima aongee, si lazima.
Kawera Riko da
Hivyo tu. Sasa hata ndio mmewasha moto kabisa.
Hello.
One.
Hello.
Mimi kwanza nimetusiwa. Wewe.
Apenji
Basi wewe ungekosa kutusiwa aje venye ulikuwa una hype?
nikuulize. Koro apologize.
Nilikuwa na hype nini wewe na wewe?
Asi ulikuwa una hype ukichekelea mwenzako ati lazima niende.
Sasa ulikuwa unataka nilie?
Si wewe
Kanyaga siku yake.
Ulikuwa unataka nilie?
Watu maje, maji tangogi.
Ulikuwa unataka nilie?
Watu kweli kweli. Ungekuwa unaendesha hii hadi Ungekuwa unatembea ukitema
Wewe nikuulize. Kidudaku ulikuwa umeendea, ulikuwa huko umeenda kujia upendo.
Kadudu ndogo ya 1 million.
Wewe huko umeenda kujia upendo, ulikuwa umeendea udaku na kukula.
Kwa maji umbwa hii. Hizi ni nini?
Umeenda hapo juu ya mapenzi, ulikuwa umeendea udaku.
Mapenzi nini? Ungekuwa unaendesha hii area.
Ulikuwa umeendea udaku.
Unatembea ukitema watu mate. Wacha
Ulikuwa unaendea udaku, si upendo.
Wacha madharau udaku gani? Ulisikia nikifungua live?
Madharau gani?
Ulisikia nikifungua live nikitoka huko?
Madharau gani? Nimedharau nani?
Ungekuwa unaendesha hii area sahi.
Nimedharau nani? Nimedharau nani?
Ungekuwa kwa watu. Wacha madharau bwana.
Nimedharau nani?
Ndio maana Mungu hawezi kukuinua watu kama wewe.
Atainua uchanganyikiwe.
Ungekuwa na hii area yako.
Ataniinua uchanganyikiwe.
Na ungekuwa unakunia kwa nini za watu? Mwenye punda.
Eh?
Ataniinua uchanganyikiwe.
Huyu Kadudu amebai kadudu ya 700,000.
Ataniinua uchanganyikiwe. Na siwezi piga kuma kofi ndo ninunue Harrier.
Ungekuwa na hii area, ungekuwa na area, ungekuwa ukitembea na watu.
Siwezi, siwezi uza mia mia ndio ninunue Harrier.
Niko na area na hiyo mia mia umbwa hii.
Siwezi, siwezi, siwezi uza mia mia.
Wewe unanyonga. Mia mia na uko kadudu. Kadudu.
Siwezi nunua, siwezi.
Una nini? Na unanyonga.
Eh?
Na nyonga na nani?
Ndio maana niko na followers kukushinda.
Ushainiona nikinyonga?
Ndio maana unanikopi najengea mamangu, unataka kujenga juu ya kuma umbwa hii.
Ushainiona nikinyonga? Nikukopi nini? Ati nakukopi unajengea mama yako.
Ukijengea mama yako unajengea mamangu umbwa hii.
Wazazi wametokea wapi hapa?
Huyu ni akina nani? Hiyo mia imejenga.
Kumbe unanichunguliana na jicho ya kumani na kenye nafanyanga.
Na ungekuwa na hii area umbwa hii. Ungekuwa na hii area, ungekuwa unakunia watu kwa miguu.
Wacha hivyo.
Unakunia ukiendelea.
Watu wanaweza hama Kenya, nibaki peke yangu.
Kadudu ya 700,000. Umeanza kudharau watu.
Naweza kumbe unanichungulianga.
Ya 700,000. Unajiona hapa. Hiyo kuma imenunua ya milioni 5 umbwa hii.
Kumbe unanichungulianga. Kumbe unanichungulianga.
Kuchungulia kadudu.
Meza mate sasa.
Hiyo kadudu ya 700,000 umeanza kiburi.
Meza mate sasa ni kangu.
Ungekuwa na Range Rover, ungekuwa na Range Rover basi.
Ni yangu, nimenunua na pesa yangu. Ni yangu.
Ungekuwa na Range Rover, ungekuwa na ukitembea kila mahali.
Ni yangu. Meza mate. Meza mate kwanza.
Nonsense.
Ni yangu, kadudu ni yangu.
Wacha madharau, kila mtu ataenda jeneza.
Eh?
Kila mtu atakufa.
I know, si ati sijui, najua.
Utadedi, hautaishi hapa duniani milele.
Najua nitadedi. Ni najua.
Na huyo Kawira mwenye unamdharau unaweza kufa umwache. Na kuja matanga yako akuzike.
Nitadedi, najua nitakufa. Nani ajui atakufa?
Anaweza kuja na kuzike.
Mimi sio mawe ati nitaishi milele. Mimi najua nitakufa.
Unamdharau, utaishi milele na uache madharau.
Eh?
Ndio maana huwezi inuka.
Nimedharau nani? Nimedharau nani?
Nini ya 700 gari ya 700,000 yenye anaendesha?
Madam Haria. Nimedharau nani Madam Haria?
Saa hii basi anajiona ako mbinguni.
This is between Kadudu and Haria.
Anaongea na watu venye anataka.
Kadudu and Haria. Kadudu and Haria.
Ungekuwa na Harrier saa hii, ungekuwa unatema mate kwa watu.
Ehe. Ndio hii Harrier yangu.
Nonsense.
Ndio hii hapa.
Rachel ni mtu mzuri. Rachel, usiingie kwa hizi vitu ikuharibie biashara. Jua hii TikTok ndio mnauza. Au watu wenye unadharau ndio wananunua hizo manguo zenyu. Hizi comment section ndio zinanunua manguo.
Umemaliza?
Ila hao watu uza.
Umemaliza?
Sasa wacha madharau.
Umemaliza?
Comment section ndio wanakujudge.
Sasa unaongea hivyo ndio nichukiwe.
Wananunua hizo manguo.
Unaongea hivyo ndio nichukiwe upate credit.
Nakuongelelea wewe. Wewe ndio nakuambia.
Unaongea hivyo ndio nichukiwe upate credit.
Nonsense.
Ama mnadhani hatuwajui?
Ai, hatuwajui na mimi I don't sell online.
Unataka upate credit ndio nichukiwe.
Hata si.
I don't sell online. Nguo nini nini ya 700,000?
You sell. Kwani wewe ulikuwa una sell?
Nini ya 7 gari ya 700,000? Basi yako mbinguni, yako na Mungu kwa kiti cha enzi. Amekaa na Mungu kwa kiti cha enzi. Anajiona amefika. Ungekuwa na TX. Ungekuwa na TX Land Cruiser. Ungekuwa unatembea ukitema watu mate. Wacha hao watu ndio wanakuambia ndio watanunua hizo manguo zenu. Nonsense. Unaharibu biashara. Mi nimekuambia ukipenda uniblock, I don't care, I don't eat without anybody. Ai. Alikuwa na Pipe akisema sijui nini akicheka, hata mi nimeteseka, si nilikuona. Nilikuona kwa blogger. Nani hajaienda Gulf? You make someone cry during her birthday, idiot. Birthday ni siku ya kufurahia, si siku ya kucheka. Nilikuwa na kupima pima hapa. Mtu ameweka birthday for the first time. You want to lower some lady self esteem, bwana.
Cindy, kizungu hicho. Endelea. Self esteem hiyo.
Don't lower some ladies self esteem because ya kiburi. Nonsense. Unaona mtu sio mtu. Kila mtu alianza chini akainuka. Ai.
We?
Now don't run, Murife, come back to back.
Eh?
Don't run. Come to me, baby. Back to back.
Eh?
Kila mtu ni ombaomba hapa TikTok.
Mama yangu wewe.
Wow.
Wanalower some lady self esteem. Mwanamke ni kuinua mwanamke mwenzake ama kurudisha mwanamke mwingine chini. Ai. Au kufanya vizuri. Kwanza Bansi, I hate you. Ukipenda uni block. Gari ya 700,000 unajiona uko juu. Iwuoyo kinuso nuwa dhogi ungekuwa na hii area. Saa hii hatungekuwa tunapumua. Juu ulinunua kadudu ya 700,000.
Eh?
Unataka kutuenyia mapua TikTok mzima.
Mama yangu, mama yangu, game over.
Ai, mlisema niongee, nimeongea, imenitoka. Mtu akipenda ni block. Nimesema ukweli. Don't lower some lady self esteem down. Mtu ameweka event anajiona yeye ni mjinga. For real. Anajiangalia mpaka anasema nilikosea nini?
Thank you, Jackie.
She has really cried. Kawira amelia sana because you see,
We?
Hello. Yeah. Yeah. Poa sana.
Ati nilienda huko kuleta chai. After hapo nimeongea. Nilitusiwa, nimevaa dress mbaya. I didn't talk about it. Uliona nimecomment comment section ati watu walisema nimevaa kama malaya nini? Nilinyamazisha mdomo. Juu sitaki maneno. Kesho mtu hawezi niita event tena. I just shut up my mouth. Nilinyamaza. Na yeye anasema sijui comment section wanasema nataka kunyang'anya. Mimi sinasomanga hizo vitu na nyamaza. Kunyamaza itakudu. Turongea Sara Gidholuo sijui na Kiswahili. Unanyamaza, unaendelea na life yako. Ati una follow vitu zenye watu wanasema, unafungua live, utabaki peke yako. Hey.
Guys, honestly, Rachel, I want to tell you something. I'm so sorry.
Sawa, wacha niende.
Hold on, hold on, hold on kabla uende, my dear. Please, aki usiende. Rachel, just try as much as possible to talk to Bansi, okay? Please, hivyo tu. That's all I want to say. Just try as much as possible to talk to her. Uokode mondo odhi piny matin. Again, ji complain by the way. I've seen a lot. Dhano wacho ni kochako ingine. Don't me understand her. Mi hata mi nikiwa sina nikipata na kuanga hivyo. So please to sawa tu Rachel, tutaongea. Pole, pole sana.
Okay.
We, watu 15,000. Hamwezi tumia hata lion.
Magez, ni box.
Hamwezi tumia hata kichwa ya lion. Hiyo point yote Cindy amesema hamwezi mtumie lion.
Eh.
Ha?
Kwa hii TikTok for the first time nimesikia Cynthia akiongea sense.
Man, Tangu nizaliwe, mimi siwezi Cindy akiongea sense. Wewe ulisikia wapi?
Ala.
Wamelower that lady self esteem down.
Nimesikia
Kwanza hapo kwa self esteem.
They need to apologize. Alafu kiburi.
hadi hiyo English nimeenda ku Google self esteem.
Ai.
I swear mimi siwezi Cindy akiongea hivyo. Hata hiyo self esteem imenistua. Chicha pia alikuwa. Hata hiyo mambo ya self esteem imenistua. Sijaisikia. But guys, kama uko na lion msinitumie, mtu atumie Cindy lion kama kuna nayo. Cindy ameongea vizuri. You see, there is something.
Leo umeongea umesema kitu ilishinda Omondi.
Ah, umejua nilikuwa nimekwama hiyo self esteem.
Omondi alikuwa na papasa papasa tu.
Hapo ndio nilikuwa nimekwamia.
Omondi alikuwa na papasa papasa. Then here come a lady to a lady.
Sikuwa najua hiyo kizungu. Evans, nilikuwa natafuta hiyo kizungu ya self esteem. Unaona?
Sasa Omondi, wacha nikwambie, hata mimi kuniona hapa ni kukuja kusema Cindy ameongea kitu yenye sisi tumekuwa tukijificha
Yes, teacher.
Yes.
tukipita kando kando kuongea.
Kabisa.
In this app,
Wait a moment. Chicha, what do you mean? Unamaanisha ni kitu gani, Chicha? Pia lazima niwagusie nyinyi wote hapa. Mbona useme kwamba eti Cindy, na Cindy ni mwanamke, eti aliongea kitu ambacho pia mlikuwa mnakiona mnajificha kukiongelea? What do you mean? Mtu unamaanisha? Ina maana Cindy ana power over you guys. Nyinyi, ina maana nyinyi ni waoga. Ina maana hapa mnaishi kwa kuchekeana, lakini moyoni mnajua the way mlivyo. Mwambie mtu reality, kama amekosea mwambie. Mbona mnaogopa mpaka mnasubiri labda Cindy aongee? Urafiki hauendi hivyo. Rekebisha pia hapo. Hii kauli ulitumia pia sio nzuri. Eti Cindy ameongea kitu ambacho tumekuwa tukiogopa kukiongea siku nyingi. No. Pale ambapo unapata nafasi ya kuongea kitu, just do it. Don't waste, yani, usisubiri muda, usiupoteze time. Oh, no, just ongea. Anyway, makofi ya Cindy.
Omondi, let me tell you. Kuna watu wengine wangekuwa wanaendesha hata Mercedes, hatungepumua kwa hii app.
Correct.
Ah?
You know, mtu kama ameweka event, if you are not going there, okay. Mimi kwa upande ya Rejo siwezi muongelea kwa sababu Rejo sikuona ni yeye alisema sitaweza kuenda, lakini zawadi yangu natuma. It's okay, you say that and you are done. But kutroll event ya mtu, it's totally wrong. Hata sisi wenyewe hapa Kiomondi, unakumbuka event ya Nyakwad? Mimi kulikuwa na maneno hapo nikapiga Kawira.
Kuna kamtu kanaandika hapa chini, wewe unatetea Garecho. Sasa unataka nitetee shangazi yako, Olundu Meru, takataka. Unafuatilia kinachoendelea hapa, umeingia tu from nowhere, unaanza kuleta ujinga hapa. Paka mjane, ngamia mkosa matiti. Toka! Umeangalia ile live ilipoanza mpaka ilipofikia, unasikia kinachoendelea hapa? Au umetoka tu from nowhere, umevuta bangi zako, uko samaganja plenta kama unatoka Nigeria au ni uko wapi Jamaica, unakuja kuandika tu. Olundi.
Lakini wakati mtu ameweka event amekuita, hata wewe Omondi, for the first time nataka nikucongratulate pia, nilikuona mahali. At times we put differences aside. Unakuja unaonyeshana undugu.
Pole sana.
There's nothing personal in this app. So Cindy, leo anya hata mimi ningekuwa na kalayo ningekupea, ni vile tu sasa. Si ati sikupei kwa kupenda, sina uwezo la Cindy. Let's respect each other. Hivyo tu. Au alituma ama hakutuma, it's okay. Yeah. You see,
Mniripotia live, live kabisa ati
Pia mimi naambiwa. Hata mimi naambiwa hivyo hapa.
Au disconnect. Itatoka tu, inatoka.
Guys, kila mtu atume love emoji kwa hizi live zote.
Wacha wakutumie love emoji.
Hizi live zote kila mtu atume love emoji from this angle to this angle to this angle. Watu 16,000, Make sure umenifollow guys.
Wakienda hivyo.
Everybody kwa live, make sure umenifollow.
Esther, thank you.
Follow Cindy, follow Evans, follow Chicha. Okay? Tafadhali watu
Meanwhile, mkiwa bado mpo guys, naomba muweze kulipatia hatmi zenu tafadhali. Nitumie hatmi hapo juu na uweze kuregister. Kuregister unaingia go to my bio, no, click on my name, go to my bio. You're gonna see live event, then register. Is free kabisa yani. Ni free kabisa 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 yani. Na ukijisikia uko huru kuvaa nani yangu, baji yangu ya machi yangu 3rd of July, unaingia kwa bio yangu, click on, kuna picha iko hapo ya kwanza kwenye posti za kawaida, una screenshot, una crop, unaweza ukaeka. It is okay, it is fine. Thank you, very important. Yeah.
16, nyinyi ni watu wengi sana. Mnaweza ni follow.
Yeah, pigeni hiyo plus.
Okay? Finya
Na mnifollow ambao mjanifollow tafadhali. Hii ni backup, niko live na backup, yeah. Thank you.
Plus guys. Kila mtu finya plus among these three four. Please tafadhali. Umejua Chicha, wacha nikwambie. Ni venye mimi ni rafiki ya Rachel sana sana, like a brother to her. Lakini sikupenda venye alinyamaza basi akiongea vibaya. That is why mimi nimemuuliza kama yeye alikuwa sawa basi akiongea. It was wrong. TikTok mzima imemwongelesha vibaya. Acha nikwambie, sijaona conversation imetroll Bansi, lakini for the first time kwa bloggers. That's why niliambia Evans kuna kitu nataka kusema hapa. Sipendi venye watu wametroll Bansi kwa bloggers.
No.
Ni matusi.
Bansi alikosea. Yote ambayo anamkuta ana deserve.
Until watu wanajifunza kutokana na makosa. Sio Bansi peke yake, hata client wangu Rachel amekosea. Yes, hiyo ndo reality.
Imeenda group of schools. Hakuna, unaona? So ile kitu wangefanya ni Rachel, kama unanisikia my dear, seche moko yu nyenyekea tu, jifanye fala, sema tu pole, okay? Kutoa ile limit. Hata jioni Kawira akiingia live, okay? Kawira akiingia live jioni watu watasema hapana, Rachel alisha apologize, alisha apologize. Ile uzito ya maneno haitakuwa, unaona?
Thank you, Kamil.
But the problem we're having here is that Bansi, unasikia venye kuna kiburi, amesema yeye hajakosea mtu, hawezi apologize. Sasa utafanya nini?
But kwa kusema kweli hapo, na hata mimi siongeangi, but kuna makosa imefanyika.
Yes.
Makosa iko. Kawira alihost, hata mimi alinialika lakini sikuenda. Unaona, kwa sababu maybe kuna ile obstruction yenye ilifanyika wakati alikuwa na birthday, but ile kukuja kuiongelelea, hiyo ndio ilikuwa makosa. Hizi zingine zinakuja tu, ile kuiongelelea juu nimesikia hata according to bloggers ni videos za Bansi na Rachel iko, but sijaona mahali.
Imagine hakuna kitu kizuri katika hii dunia ukijua umekosea mahali, ukisema tu sorry na mambo yanaisha. Ukitaka kuyafanya mambo yanakuwa marefu, mwisho wa siku ndo matokeo yake kama haya. Ukimkosea tu mtu, ukiona tu umemkosea, mwambie tu sorry, I'm very sorry basi. Haitobadilisha kitu kwenye maisha yako, haitokunyima kula upilau, haitokunyima kulala vizuri, haitokunyima kuendesha gari nzuri, haitokunyima hakuna kitu kizuri kama ulipokosea ukasema sorry, I'm very very sorry. Haitokubadilisha kitu. Wa?
Evans, wacha niseme kitu. Omondi, the only problem with Bansi, Bansi anajiona yeye ni selebu mkubwa sana na ni star. Hiyo ndio kiburi tu inamsumbua. Mimi wacha niongee, ni akinichukia nichukie. Hiyo ndio kitu inamsumbua. Ni kiburi na kujiona amefika. Hivyo tu. Kama nyinyi mnaogopa kuongea. Si nyinyi mnaogopa?
Omera watu walifanya nani Kawira sijione mtu kwa hii TikTok. Na wajue hao Wakikuyu ndio wana promoting mostly. Wameru wanapendananga sana. Kama waezi nini undugu na umoja, unaweka mtu anajiona sio mtu because of something. Gari ya 700K. 7 basi yako na madharau nyasachia. Huyo msichana. Then kanaangalia watu hivi. Huyu ni nani amenitumia 5,000?
Mama yangu.
Game over.
Yeah, mtu ametumia zaidi 5000. Thank you so much, okay? Asante sana.
Kanaangalia watu.
Huyu ni
You see,
Kora anaogopa, Kora ameogopa kuongea.
Kora alikuwa anaogopa hata kuongea kwa live yake.
Unajua Evans, umejua hii chai imenipata ndio maana nilikuwa na mwana nimepost video nikitaka
Miss Joy Maina ananiitisha namba.
Yeah,
Wacha nipee Miss Joy 0727
Mnaona nimechapa maliza kwanza.
42 40 18. Miss Joy Maina ananiitisha namba 0727 42 40 18. Unaweza chukua kwa bio. Yeah, ukifinya hiyo profile.
Nimechamba basi kwa sababu hii video basi ndio iliniuma sana.
Jina ni Cynthia. Cynthia Yusi.
Hata mimi niliona Kawira amefanya nayo.
Miss Joy Maina 0727 42 40 18.
Niliona alikuwa anaongea and I was like,
Huyu ni Queen of Lioness.
Nikashindwa kuolo, nikapata nani amefanya challenge Kawira. Nikajiuliza, was this necessary? Honestly.
Mimi niliona Bansi, okay, me I met the video literally. I met the entire video na I listened. Mpaka nikasema Bansi amekuja TikTok ameshikiwa mkono hivi. Ni mtu sasa tunaweza sema God's grace. Ameinuka through God's grace. Okay? So sipendi kuona kitu. Kawira pia ni mtu amedharauliwa TikTok na kila mtu, lakini hajai give up. Kawira hajai give up. Despite what hajai give up. Okay? So this is a time when mtu akicelebrate birthday kama mimi, King Master alisema I am his number one enemy until he dies. But he hugged me and gave me a cake. Evans was there as a Okay?
Yes, true.
Niko mpaka na hiyo video niko nao mimi nilipost.
Teacher ako nayo. Inamaanisha sometimes we put differences aside, we focus on the core values of life. You peace and unity. Okay?
Ati alisema pesa yake si ya campaign.
Alisema ati pesa yake si ya campaign.
Ati yeye alikuwa anapigia mtu pesa akapigia
Omondi, wacha nikwambie. Kama huyu Bansi uko hapa, najua ako hapa na Suda anatusikia. Vile ulieleza story yako kwa BOSSKHAN and what you are doing to others is totally different. Na kama ulieleza story yako hivyo, tafadhali usisahau mahali Mungu amekutoa. Usije ukapanda ngazi kidogo ukakojoa kwenda chini kwa watu wako chini. Sisi wote tunajua mahali tumetoka. Kwa hivyo pesa zikupea kiburi. Pesa hii kidogo, watu wako na pesa hawana hiyo kiburi. Tafadhali Bansi, it will cost you nothing to go and create a video to say, guys, nilimkosea Kawira.
Correct.
Maliza hii maneno. Haita ku reduce, hautakuwa mdogo, hautakuwa mjinga. Na tunaambiwanga it's only a fool never changes mind. Change your mind, say I'm sorry. Kwani itakucost nini? Itakurudisha chini? Tafuta hata Kawira ni aje, uko wapi? Eh bana, nilikukosea. Hata mimi Omondi, mimi nilislap Kawira tukiwa kwa nini?
Eh?
Fanya kwa.
Tukiwa kwa
Eh? Ngoja nizime kitu. Ngoja. Chicha unasema? Chicha unasema ulipiga kofi Kawira. Mkamwaga supu za wenyewe. Ah, ah, msinikumbushe hiyo chai. Nilihesabu nikianguka. Guys, hiyo chai kama ulikuwa haupo. Haki dunia na maneno. Unajua kusafu chai unaanguka, unainuka, unaanguka. Yaani raha, burudani. Yaani mambo ni mengi. Drama, haki. Ai, udanyeta kuja tumalize hii TikTok.
Kwa birthday ya Nyakwani. Lakini nani alikuwa wa kwanza? Mimi nilifika huko kwa hiyo event mapema. Tukamaliza hiyo maneno. Tulimalizanga hiyo maneno kitambo, hata mimi nikamwambianga wakati nilikuja kufikiria nikasema hata kama ulinikosea it wasn't nice mimi kukurushia mkono hata kama ulinikosea. Basi nikamwambia Kawira, I'm sorry. Haiko ni reduce. Sasa hii kiburi kidogo. Yawa.
Si Bansi ndio anasinya Rachel na hizo nini, hizo ujinga.
Eh?
Usi apologize nini? Ah. I feel for Kawira walai.
Hello?
Yeah, I'm look tired.
We. Ya guys, Mungu asituse. Mimi kila wakati napiganga magoti chini Evans, naambia Mungu usije saa hii nimeishi nikichungia watu ng'ombe mbuzi hapa na pale.
Ala.
Nisije nikapata pesa saa hii nikakuwa na kiburi. Watu wasikuje kunisupport kwa zile vitu nafanya, alafu nikishapata nikuwe na kiburi na nirudi hata kuwadhalilisha.
We, ama basi ni mazito.
Hiyo ndio huwa inakuanga maombi yangu kila wakati Evans, sababu pesa sometimes hubadilisha watu wengine sana.
Correct.
Pesa hubadilisha watu, watu usahau mpaka mahali wametoka.
They are both wrong. Yeah, they are both wrong on their actions. I agree with you, my guy. You see, the thing is this. Wakati mwingine kama Cindy ameleta Evans TikTok. Hawezi taka Evans aongee vibaya TikTok. Kwa sababu chochote Evans atasema vibaya pia kitamhusu. Watu watasema, ai, kwani siku hizi huyu Cindy anaongea aje? Unaona? So everybody has been concerned because of the maana nasikia nimeuliza Bansi. Are you the same Bansi? Everybody guys, Miss Judge ona blogger yote ilikuwa imekasirikia Bansi kabisa because of what she said. Unaona birthday kama
Niliingia live nikaongelesha Mrs. Otuoma hadi amesema Cindy alitoa opinion yake, ako right kutoa opinion. Sasa nikitoa opinion yangu kwa Bansi anaanza kunitusi ati nilikuwa na nyonga mia mia, sijui yeye hawezi uza kuma, sijui nini.
Hakuna mtu hajapitia hizo vitu. Kama wewe ulipitia hapo, hiyo ni past yako.
Umetoa opinion kwa Rachel akanyamaza tu vizuri tena akasikia.
Alinyamaza. Ndio maana tuna nini Bansi sana. Rachel alinyamaza akasema nilitoa opinion yangu. Sasa naongelesha Bansi ananiambia na niliuza kuma, sijui yeye hawezi kuuza kuma. Ungekuwa na gari hii, gari yangu na hii kuma yangu, sasa ungekuwa unatema mate ukitembea.
Eh?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Cindy, ile
Unaangalia watu kama
Ala.
siku na wakati mingi nikikutanaga na wewe nakwambiaga nini? Do not look down where you came from. Cindy, you know what you've done. Kama kuna mtu nimeona akiprogress hivi kimchezo mchezo, ni huyu msichana hapa. Mama yake anaishi kama president ushago. Huyu namuona hapa. Sawa. Kwa hivyo we have to appreciate that. Hata kama uliuza kuma, uliuza matiki, hata uuze makwapa, provided you are not where you were yesterday, it is a progress we have seen. Kila mtu afanye kitafanya kwa kuma yake. Sawa.
Guys, mniandikie
Mmesema hakuna pesa haramu na pesa halali. Pesa ni pesa.
Sina hapo.
Alafu Omondi ndio it's the reason why unaambianga mtu akuuzanga kwa hiyo
Mniandikie jina yangu hapo Cynthia Yusi. Kuna mtu anataka kunini?
Ikuangi ni kwa kupenda. Hata wale watu wako Koinange saa hii.
Cynthia Yusi, Cynthia, copy paste.
Hata wale wako Koinange.
Yeah, thank you.
Mtu usikimbie huko kuambia oh, hamna heshima mnajiuza hapo. Hujui the reason why mtu anaenda kujiuza hata hiyo pale Koinange. Most of them they are going through a lot. Wengine wako na watoto, most of them ni single mothers. Na mkumbuke mama anaweza fanya kitu yote mradi tu mtoto wake akule. So hiyo ndio alikuwa, hiyo ndio chumba alikuwa nayo ya kutengeneza pesa.
Guys, siwezi pale chukua namba upige simu upeane opinion yako. You have exactly 30 seconds kila mtu ya kuongea. Unapiga simu 30 seconds unapeana opinion. Siwezi pandisha kila mtu hapo. Umejaa guest ni kama mna campaign hapa. Hamwezi tumia lion watu 17,000. Uti wa okay. Yeah.
Jamani, gift haiombwi hivyo. Eh? Yaani wewe unataka gift na bado unafokea watu. Si mko na maneno ya TikTok. Gift inabembelezwa jirani. Gift inapepetwa, unaipiga caress, unaishikashika. Wewe unaitisha gift ikawa kwa vita vya Irani na Amerika. Are you mad? Eh? Hakuendi hivyo. Mdogo mdogo taratibu kama nyoko inavyoteleza. Weka mate hivyo. Yeah.
Amu hiyo live yote nimekaa yote hamwezi tuma hata yote kite. We are trying to sanitize the streets. Kwani peko pirikai. Kila mtu apige simu 30 seconds, sipandishi mtu yote. Sishukishi mtu nipandishe mtu. Chukua namba kwa bio, piga simu sema Mondi mimi nasema usinisalimie niko salama. Hukujua nilikula wapi. You say you go straight to the point. Sawa. You go straight to the point very fast. Hello.
Mondi FM.
Eh, sema.
Yes, like silence is gold. Si lazima wangejibu. Yes, tulikuwa tu tunataka wangenyamaza, si lazima wangepeana opinion.
That exactly ambayo nimesema hapa. Kama mliongea kwenye WhatsApp mkamaliza huko, hakukuwa na haja mlete mambo ya TikTok. So hiyo inaonyesha bado kuna tatizo. Thank you madamu uliopiga simu huko. Yeah.
Yes.
Haya, asante. Haya. Hello. Halo.
Evans, uko hapo na unataka kupiga simu kwa Mondi FM?
Eh.
Hao wasichana
Tafuta network. Hiyo Mondi FM inakuwa full of network.
Jesus,
Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hiyo live nikiwa hapo. Nikwambia ni kitu gani? Before ule daktari ambaye ameleta information ya Bansi kutoa mimba ya miezi 3 alianza communication na Evans, wakaanza kuchati. Kumbuka simu zilikuwa zinapigwa kwa Omondi FM, lakini sasa basi huyu daktari, sijui ni daktari kweli au daktari mwitu, akaanza communication na Abanji ambao ni kaka Cindy, akamweleza chai yote, na baadaye sasa akamwambia piga simu niambie Kolo mute ndio ufunguke hilo jambo. So muda wote mmekaa hapo, Abanji alikuwa anajua what's going on na ni kitu gani ambaye anataka kuleta kwa platform. Haikuwa kwamba eti ni ghafla bin vu. But yule daktari gani ametoboa siri zote vile? Haogopi. Ni makosa makubwa kuongea siri za mteja wako ambao uliwahi kumsaidia. Eh? Hey. Hata kama basi ni amekosea ndio, lakini kuleta siri zake hapa we.
10,000.
Very good. Sema. Guys, punguzeni sauti ya redio guo. Ukipiga simu kwa studio punguza sauti ya redio. Wale.